Asante, naitwa Claudia Kita, mkuu wa wilaya ya Masasi. Kufuatia mitihani ya kitaifa ya darasa la saba kwa mwaka huu 2021 katika wilaya yetu ya Masasi tumejipanga kwamba watoto tayari wameshaainishwa wote wanaofanya mitihani, lakini pia maandalizi ya mitihani, upangaji wa nyaraka mbalimbali zinazohusika kwenye mitihani zimeshafanyika. Kwa sasa kila kitu kiko tayari, mitihani bado tu kufika kwenye vituo, lakini kila kitu kiko tayari. Kwa sina wasiwasi, mtihani uko salama na umelindwa vizuri, na panapo majaliwa kesho asubuhi mtihani utafanyika katika shule zetu zote za msingi. Na niwatakie tu watoto wangu darasa la saba mitihani miema. Seme tu kwamba yale ambayo wamesoma kwa miaka 7 darasani basi waweze kuyafanyia kazi katika kujibu maswali ya mitihani ile. Na Mungu awape afya, awape ujasiri, wasiweze kuogopa chochote, kwa sababu hamna jipya, ni yale yale ambayo yalikuwepo kwenye syllabus zao na wamefundishwa kwa muda huo wa miaka 7 ndiyo yatakayotoka. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi watoto wangu, wanafunzi wote wa darasa la saba, kwamba waingie kwenye vyumba vya mitihani wakiwa wanajiamini na wawe watulivu, waweze kutulia na kusoma na kuelewa vizuri na kujibu kwa usahihi. Lakini niwatakie wasimamizi wote wa mitihani, walimu, waweze kusimamia vizuri mitihani hiyo. Mungu awabariki sana ili waweze kuwa na afya pia wakati wote wa shughuli hii nyeti ya kitaifa. Tunazo watoto ambao tunao, yani ambao watafanya mtihani huo kuanzia kesho mpaka kesho kutwa tarehe 10 ni kama ifuatavyo. Kwa Masasi mji tuna wavulana 1391 na wasichana 1443. Jumla wako 2834. Lakini kwa Masasi DC tuna wavulana 3282 na wasichana 3402. Jumla tuna wanafunzi 6684. Kwa Masasi mji kuna ukilinganisha na mwaka jana kuna ongezeko la wanafunzi 800. Na maana mwaka huu wameongezeka zaidi. Na hii ni kwamba uhamasishaji au uandikishaji wa watoto umepanda, na hasa kufuatia elimu bila malipo na hamasa mbalimbali na elimu mbalimbali ambazo wananchi wanazipata. Kwa hiyo jumla kuu kwa wilaya ya Masasi ya wanafunzi wa darasa la saba watakaofanya mtihani kuanzia kesho wanafunzi 9518, 9518, wakiwemo wavulana 4673 na wasichana 4845. Kwa wasichana ni wengi zaidi. Kwa hiyo tunao wanafunzi 9518 kwa wilaya yote ya Masasi. Kwa tunamshukuru Mungu kwamba wote wamefikia hatua hiyo, na tunamwomba Mungu awape afya watoto wote, wasipate shida, wafanye mitihani yao na katika hali ya utulivu. Lakini nimeambiwa kama mnavyosema mtangazaji kwamba kuna tabia baadhi ya wazazi wanaenda kuwasubiria wanafunzi wao, wakimaliza tu mitihani basi wanakuwa na shamla shamla kuwachukua watoto kwenye pikipiki, na nadhani hili lilishakemewa na viongozi wengine waliopita na wakiwemo waheshimiwa madiwani kwenye maeneo yao kwamba hili sio sahihi. Acha watoto wakishamaliza mitihani wawe na utulivu, warudi nyumbani wakapumzike, baada ya kuja kuwasubiri katika vituo vyao vya mitihani. Kwanza unaweza ukamletea mtoto hofu akikuona ndugu au mzazi au jamaa uko karibu na chumba cha mtihani, mtoto baada ya kuangalia mitihani anaanza kutazama nje. Kwa hiyo tunakataa kabisa marufuku watu kupita.
Karibu na vyumba vya madarasa wakati mtihani unaendelea. Kwa hiyo tunataka maeneo ya shule, kwenye vyumba vya mitihani na sehemu nyingine yoyote, asiwepo mtu yoyote ambaye hahusiki na mitihani. Kwanza tunaweza kukuhisi wewe una nia mbaya. Kwa hiyo marufuku, nitoe wito na angalizo kwa mtu yoyote kutopita karibu na vyumba vya madarasa asiyehusika. Wapo wahusika watapita kwa utaratibu ambao serikali imepanga.